Kamata mabinti kutaka kupeleka ndani. Na jana tumesikia wakishirikiana na mkuu wa wilaya wanatisha bodaboda. Tunamwambia Singida inaweza ikaendelea bila mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya. Hawana kazi yoyote. Kazi yao kubwa ni kuzindua vyoo, kuhudhuria mbio za mwenge, kuzunguka sokoni na kutisha watu. Kwanza kazi ya mkuu wa wilaya ni ipi? Kazi yake ni ipi? Wewe mwambie akupe kazi ya kila siku, akuletee work plan ya siku. Hawezi kuwa na kazi ya dakika 5. Hana. Kazi ya mkuu wa mkoa ni ipi? Atakwambia vikao vya ulinzi na usalama. Kwani RPC, RCO na OCD wa kikao hawamalizi ulinzi na usalama wakiwa na mkurugenzi? Hawa ni watu ambao wanakuja kusumbua, wanatakiwa wawe wanyenyekevu kwa sababu ni moja ya watu wanaokula kodi zetu bila kazi yoyote. Hawana kazi yoyote. Kwa hiyo hatuwaogopi na hatutawaogopa. Wakome kuingia ingilia ziara hizi kwa sehemu zilizobaki, wakome. Sisi sio watu wa kutishwa wala sio watu wa kubabaishwa. Tumeshavuka hiyo mipaka. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Sasa baada ya huo utangulizi, nirudi kwenye ajenda zangu. Nitaongea kifupi. Mimi nitaongea sehemu nne. Sehemu ya kwanza, kwa nini tunataka katiba mpya? Wenzangu wamegusagusa hivi. Tunataka katiba mpya kwa sababu katiba iliyopo sasa sio ya kwetu, ni ya watu 22 walikaa ikajadiliwa masaa 3. Hiyo ni katiba? Hata katiba ya vikoba haipitishwi kwa namna hiyo. Hawa walifanya tu copy and paste vikatiba vya Ghana vya wapi huko, walikokopi wametupa jalalani, wenyewe wamekang'ang'ania tu. Tunataka katiba mpya ili tuweke mgawano sawia wa usimamizi wa serikali yetu na namna bora ya kuleta uwajibikaji katika taifa letu. Tuwe na mahakama inayosimama kwa misingi yake, tuwe na serikali inayosimama kwa misingi yake, tuwe na bunge linalosimama kwa misingi yake. Saizi lile bunge, hatujawahi kuwa na bunge dhaifu kama hili toka nchi iumbwe. Yaani tuna bunge ambalo ingewezekana, kama lingewezekana kuvunjwa hata lisiwepo, abaki rais mwenyewe aliyebaki amalizie miaka 2, kwa sababu lazima tumnyime kura 2025. Wangapi wananielewa? Lazima tumnyime kura. Hatutampa kura Rais Samia kwa sababu ameshiriki kuuza bandari za Tanganyika. Wangapi wananielewa? Wala msipepese macho, mumwambie piga garagaza ua, piga garagaza ua, piga garagaza ua, hatutakuchagua, iwe mvua iwe jua, kachaguliwa ni kuuza bandari. Wangapi wananielewa? Ili bunge ndio chanzo cha madhaifu yote. Kwa hiyo tunataka katiba itakayorudisha bunge la wananchi. Mimi simuungi mkono Ndugai, lakini nilipinga kuondolewa bungeni kwa spika kulinda misingi ya demokrasia. Wewe umewahi kuona wapi bunge spika wake anafukuzwa kama muuza bamia kwenye soko mjinga, hakuna wa kumtetea? Wewe umewahi kuona bunge la ovyo namna hiyo? Spika wa bunge anafukuzwa akiwa sokoni kununua papai, anaishia huko huko. Ukiwauliza hilo bunge mnalokaa nani aliitisha, mpaka leo hawakupi jibu. Nani aliitisha bunge? Bunge lilomchagua Tulia, nani aliitisha? Sio uhuni huo? Alafu nafikiri una bunge pale ndani. Ile sio bunge, ni kusanyiko la wezi wa kura na wengine watu waliofoji nyaraka za vyama vyao na kujipenyeza bungeni kama bunge la upinzani.
Ndio maana ninakuambia sio tu mtu ukimwona serikalini eti unafikiri kila mtu ni mwadilifu. Wengi wa watu waliopita kwa kuchaguliwa ni vibaka, waliiba kura. Kibaka ni kibaka, aibe kuku, aibe kura ni kibaka. Nyinyi wa Tanzania wenzangu ni wepesi sana kuchoma mwizi wa kuku. Tukienda hapo kituoni hapo unaweza kukuta watu wawili, mmoja aliiba kichane cha ndizi yuko lock up. Lakini mwizi wa kura atakuja kukagua kituo na kuahidi kuleta vioo na madirisha. Uongo ukweli? Mwizi wa kura ni kibaka tu kama vibaka wengine. Ndio maana CAG analalamika kwamba upotevu wa fedha ni mwingi, bunge alishtuki. Je, jambazi anaweza kumkamata jambazi mwenzake? Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Tunataka bunge, katiba mpya, ili tuwe na mahakama inayowajibika, sio mahakama unamkuta mpaka viongozi wa mahakama wako Ikulu, anaapishwa mwanasiasa mmoja mwizi wa kura, kiongozi wa mahakama yuko pale. Utakamataje? Yani unajua jaji, hakimu, ukitoka Mungu, mimi nawaambia watu, ukitoka Mungu, delegatus wa Mungu ni majaji, mahakimu na wanasheria. Ndio maana nasema mtu yoyote ukimkuta ni mwanasheria na anavumilia dhuluma, aidha ni wakala wa shetani, kwa sababu lazima wawili, aidha ni wakala wa shetani au ameiba vyeti vya mtu. Sasa unapokwenda pale unakuwa na viongozi wa mahakama ambao nao wanakuwa kama wanasiasa, wananyenyekea kwa rais. Mahakama haijitegemei. Mahakama inakwenda, ukipeleka kesi, mahakama inakuwa ya kesi za ndoa, za wezi wa kuku. Lakini ukipeleka kesi, bandari imeuzwa, sheria imekataza, mahakama inakwambia tumefungwa mikono. Unafungwaje mikono? Nani amekufunga mikono wakati katiba imekupa mamlaka? Kwa hiyo tunataka katiba itakayotupa mahakama itakayoweza kuisimamia serikali na kusimamia bunge, sio mahakama ambayo anakuwa kama mtoto wa chekechea mbele ya serikali. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo katiba ndiyo msingi, katiba ndiyo dira ya taifa lolote lenye watu wenye akili timamu. Ukikuta mtu anakuambia katiba haikupi ugali wala chakula, temea kozi usoni, huyo ni bwege. Katiba ndiyo msingi. Leo hii pale Dar es Salaam jeshi la polisi limekamata vijana wawili kwa kupiga kelele kwamba kuna watu, mtu alionekana amepotea na mtu huyu amepatikana kwenye hospitali na mochwari inayosimamiwa na polisi. Huo wema wa polisi umewahi kuona wapi? Ule muujiza wa kubeba mtu wampeleke Amana, wakose friji, wambebe wampeleke wapi? Lakini wanakamata whistleblowers, watu wanaopiga kelele wanakamatwa, wanawekwa ndani, hawapewi dhamana, kwa sababu jeshi la polisi limegundua. Na ninaposema polisi sizungumzi hawa, nazungumza wale wanaowaibia hela za mazishi hawa, wako kule juu. Hawa si mnawaona tunajibana nao huku, wako kwenye probox, kwenye gari tairi huku, si huku nini michelini huku, tairi lingine huku, huku matairi yanaenda hivi. Hawa wenzetu tunazungumza wale kule juu. Katika hali ya ajabu, mimi nataka kusema IGP alinisingizia hadharani kwamba mimi ni haini. IGP, Inspector General wa polisi.
Kama sio ukibaka ni nini? Mimi ninalinda rasilimali za nchi, napiga kelele vibaka wanaibia nchi. IGP anatoka anasema kuna uhaini, hawa watu ni wahaini. Wakanikamata kama takataka, wakabeba kama furushi. Lakini niliwaambia si babaiki, mimi sio muhaini, najua sheria kwa sababu sio kilaza, mimi nimesoma. Baadaye tunashangaa wanatuambia mudhaminiwe, tunawauliza uhaini hauna dhamana, kwa nini mnatudhamini? Hatukuomba dhamana, walitufukuza wao wenyewe. Tulifukuzwa kwa sababu tulikataa dhamana. Kwa hiyo nchi inaendeshwa kwa kujipendekeza pendekeza hivi. Mtu ana cheo aridhiki. Kazi ya IGP ni kutetea maslahi ya askari wake, maslahi ya jeshi lake, liwe jeshi lenye uweledi, jeshi lenye vifaa. Hawa wakishiba kubambika bambika kesi kutatoka wapi? Njaa. Make anajihoji kikokotoo kinamsubiri, unanielewa? Kikokotoo kinamsubiri. Kiongozi yuko pale juu, bizi anaangalia, yuko Twitter tu. Mwabukusi kasema, leo kasema fulani, kamata. Mimi natetea nchi, na ndio maana nilisema watake wasitake, ile bandari itarudi kwenye mikono ya Watanganyika. Watake wasitake, hawatatutisha. Hawana uwezo wa kutuua. Mwenye uwezo wa kuidhinisha mtu kufa ni Mungu, sio hawa vibaka walioiba kura na kuingia kwenye madaraka. Hatuogopi. Kwa hiyo tunahitaji katiba itakayoleta uwajibikaji, ambapo IGP akikusingizia unakamata, unaweka ndani. Rais akiiba, kamata, weka ndani. Waziri akiiba, kamata, weka ndani. Katiba ambayo kila mmoja atakuwa salama. Kwa sasa Watanzania wanapotea kila mahali. Ukilalamika unaambiwa unashusha hadhi la jeshi. Pumbavu kabisa. Utashusha hadhi ya maisha ya mtu na hadhi, kipi cha muhimu? Maisha ya mtu na hadhi, kipi cha muhimu? Alafu na sisi tunakaa kibwege tu, tunakubali. Lazima tuwe wakali, tuwaambie hawa vibaka wanaishi kwa jasho letu, hawataki watoke wakakae nyumbani kwao. Mtu anapotaka ofisi ya umma anapoteza faragha yake fulani. Ukiwa kiongozi wa umma unayelipwa kodi za watu, hauna privilege za yule aliyesimama pale. Tutataka tujue hilo gari kwa nini umenunua, mbona ile nyumba unajenga haraka sana, mbona mshahara wako ni 800,000 tunakuona unaishi maisha ya milioni 20, mbona watoto wanasoma shule za milioni 40 kwa mwaka wakati mshahara wako kwa miaka 10 ni milioni 22. Lazima tukuulize, na tukikuuliza hatujafanya kosa. Toa majibu. Hutaki, toka kakae na mkeo huko, nani atakufuata? Wangapi wananielewa Watanzania? Wangapi wananielewa watu wa Singida? Tukicheka na CCM itaenda kubagaini, tutauzwa figo, watakuja kung'oa figo ya kila mtu, watuuze hawa watu. Wameuza kila kitu, wameuza mbuga, wameuza maeneo ya madini, haya madude yameuza mpaka bandari, yameuza kila kitu. Saizi anatutamani tu tuanze figo za wazee au figo za vijana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, lazima tujue jambo la msingi kwamba tunapodai katiba mpya tunataka maendeleo, tunataka kushiriki katika usimamizi wa serikali. Jambo la pili nilizungumze kwa haraka ni swala la umiliki wa rasilimali za asili. Mungu anapoumba taifa, wale najua ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, wote mnasoma Quran, kanuni ni ile ile. Mnasoma Biblia, kanuni ni ile ile.
Mungu anapoumba taifa lolote analiumbia baraka ya ardhi na maeneo yanayozunguka, ili ardhi ile na rasilimali zile uzitumie kwa maslahi yako wewe, kizazi chako na vitukuu vijavyo. Kwa hiyo wewe uliyezaliwa leo, kwa mali yote iliyowekwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, ile mali huruhusiwi kuipeleka sehemu nyingine kwa kinyume na matakwa na maslahi ya watu Mungu aliowaumba mahali pale. Wangapi wananielewa? Bandari, mbuga za wanyama, ardhi huwezi kuikabidhi kwa wageni kibwege kama ilivyofanya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wengine wanasema dini, mnabisha sababu ya dini. Mimi hapa nimesoma shule ya Kiislamu, mimi ni Mkristo, sina sababu yoyote ya kuwa na bifu lolote, kwa sababu nimekuwa hapa kwa sababu ya sekondari ya BAKWATA. Nipo hapa, ina mchango wa kunifikisha hapa nilipo. Sikuwahi kujisikia mimi ni Mkristo, nilijisikia ni mwanafunzi niliposoma pale. Lakini ninapokosoa au tunapokataa kwamba uuzaji wa bandari sio uwekezaji, sio swala la kidini. Dini ni kichaka anachotumia CCM kujificha. CCM ni wezi. Kurani haitaki wezi, Biblia haitaki wezi. Mtume gani anaunga mkono wezi? Nani amewahi kumuona huyo mtume? Hawa ni majizi, majambazi ya kura, yameiba kura, sasa yanaiba rasilimali za nchi. Alafu yanakuambia dini, dini sio dini. Mwizi ni mwizi, mwizi ana dini. Akiiba akiwa msikitini mwizi ni mwizi, akiwa kanisani mwizi ni mwizi. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Jambo la mwisho, nawaomba ndugu zangu, swala la bandari, swala la rasilimali, watu wanaondolewa kwenye maeneo yao ya asili, tushirikiane kupambana. Tuhakikishe mali zote, mali za Watanganyika zinabaki mikononi mwa Watanganyika, za Wazanzibari zibaki mikononi mwa Wazanzibari. Hakuna mgeni anayeruhusiwa kumiliki ardhi au rasilimali za asili za Watanganyika. Peoples! Singida safi. Asanteni sana.
Asante sana, makofi mengi kwa wakili msomi Mwabukusi. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.